Angalia upotoshaji, uongo. Uongo wa shetani 100%. Na wachungaji wa namna hii, na mchungaji mmoja ambaye anaitwa Jodevi, huyu nabii ambaye anajiita nabii mkuu, nilimsikiliza juzi jana, nilikuwa namsikiliza kwenye vyombo vya habari, na yeye alikuwa akapigwa hili swali, na nikaanza kumwangalia kwa makini kama kweli huyu amekaa chini akaisoma Biblia vizuri, ama ni nabii wa kuinuka na kujiita. Hapo ndipo nikagundua kwamba pamoja nilichokuwa nakwambia, huyu sio nabii wa Mungu kabisa 100%. Nataka nikwambie, na yeye alipoelezwa habari ya mavazi ya kiume, je, mwanamke kuvaa mavazi ya kiume, mambo yanavyoendelea katika kanisa la Kikristo inaendeleaje? Kwako unalizungumziaje kama nabii mkuu? Hivi hii ni kweli ni dhambi ama sio dhambi? Alizunguka akaenda, alizunguka akaenda, akaenda akazunguka. Angalia pale anavyojibu, pale anavyojikanyaga kanyaga, utaona hapo dakika 2 hapo, utaona hapo, japokuwa tunaweza naamini ya kwamba utatazama hapo, utaona jinsi anavyojibu hapo, anazunguka. Ameulizwa tu swali, ni dhambi sio dhambi? Toa maandiko kwako wewe kama nabii mkuu unayeongoza watu mamia wanaokufuata, tuambie kuvaa suruali katika Biblia ni dhambi, hairuhusiwi ama hairuhusiwi?
Ni lazima tulenge kwamba suruali hizi ni tight. Je, nabii unazungumzaje kuhusu jambo hili? Lakini nyakati zimebadilika pia. Zilikuwa pana, sasa zimekuwa tight. Mwingine yupo kupima akili yako kama unampenda Mungu au la. Anaweza kukutoa nje ya kanisa, alafu yeye ukaona anaendelea kanisani. Haleluya, Bwana yeye anaendelea, lakini wewe amekutupa nje, kakuzungusha, kutupa nje. Anapoendelea kanisani anaangalia tena nani mwingine, anamchukua mwingine naye anamtupa nje, alafu yeye anaendelea, yeye anaendelea. Hiyo ndio kibarua chake katika ufalme wa Mungu.
Cha kwanza anasema kwamba unajua, imefika wakati Mungu ameruhusu watu ndani ya kanisa. Mungu anawatumia makahaba hao hao waje kutujaribu kama tutatoka kanisani ama hatutatoka kanisani. Kwa hiyo Mungu anatumia watu wawepo kanisani, eti ndio wanafanya pepeto la kuwatoa watu kanisani, halafu wanaweza wakaingia ndani ya kanisa wakakuchomoa wewe. Kama utakwazika na hiyo imani yako utaliacha kanisa, halafu yeye huyo aliyekuchomoa anaendelea kuabudu pale. Kwa hiyo ndio kukupima kwamba unaendelea umempokea vipi Mungu katika wokovu wako, ama umempokea tu kwa sababu ya trending, eti kwa sababu hizo zimekuja kuvaa suruali kanisani na vitu vinabana na vitu mbalimbali, hivyo vitu vya kuto kujistiri ni kwa sababu Mungu ameruhusu. Sikiliza nikwambie, uongo 100%. Huyu nabii ni muongo 100%. Biblia inatueleza kuna mavazi ya Wakristo na kuna mavazi ya kwenda nayo baa na kuna mavazi ya kwenda nayo mahala patakatifu mbele za Mungu. Mbele za Mungu lazima tunapoenda kuabudu, wachungaji sikilizeni, hakuna cha kwamba sijui kwamba eti kuna utamaduni huko, hakuna sijui kwamba kule kuna wamevaa kwa sababu ya baridi, hakuna sijui cha nini. Hapana, Mungu alipotoa neno lake alitoa akiwa anajua kutakuwa na jua. Alijua kwamba kutakuwepo na bara la Amerika kuna baridi. Alijua Tanzania kutakuwepo na joto. Alijua kusiba la Asia sijui kuna nini. Yeye ndio ametengeneza, na Biblia aliyoitengeneza ni ya aina moja. Tofauti tu ni kwamba kuna lugha ya Kiingereza. Biblia ipo ya lugha ya Kiingereza. Bahati nzuri sasa hivi Biblia zinazidi kutafsiriwa katika makabila. Sasa hivi kuna lugha ya kwangu Msukuma. Naweza nikaenda kusoma Biblia ya Kisukuma na nikaelewa kwa undani zaidi, kwa sababu inazungumza kupitia kabila langu. Biblia imetafsiri, lakini itakizungumza kile kile kinachonihusisha mimi na kile kile kinachomkataza mtu wa wapi, mtu wa huko wapi Marekani wa kwenye baridi, inamwambia hivyo hivyo. Biblia haibadiliki kutokana na mazingira. Ngoja nikwambie, maanake mtumishi unaweza ukaniambia wewe bwana mtumishi unasema uongo. Watu wa Marekani wafanyeje sasa? Kule kuna baridi. Watu wa Hindi kule, wa India kule wafanyaje sasa?
Wao si wanavaa kule kutokana na utamaduni wao. Watu wa kale imekwenda hivyo. Maswali unaweza ukaniuliza hivyo, lakini nataka nikujibu kupitia maandiko matakatifu. Unadhania kwamba Biblia inaongozwa na eti kwamba hawa ni Wamarekani, hawa ni watu wa China, hawa ni wa... Kungelikuwa ni hivyo Mungu amekusudia, angetoa kile kitabu kitakatifu Biblia, angetoa kila taifa Biblia yake, kwamba hii ni Biblia ya Wachina, hii ni Biblia ya Wahindi, hii Biblia ya Wasukuma. Unajua Wasukuma washamba washamba sana. Ingetolewa Biblia ya Wasukuma au ingetolewa Biblia ya Wachaga, ingetolewa Biblia ya Wazungu. Lakini Mungu alipoachilia neno lake, aliachilia kwa dunia nzima. Neno lililokuwa linamhusu Msukuma litamuhusu Mchaga. Neno lililokuwa likimuhusu Mchina litamuhusu Mzungu. Neno lililokuwa linamhusu Mturuki linahusu watu wote. Ni neno lile lile, ni uniform moja. Hakuna mabadiliko yanayoendana na mila na desturi na nchi na hali halisi ilivyo. Unaweza ukasema, mtumishi, unasemaje hivyo? Hebu ngoja nikwambie katika Timotheo wa kwanza 1 na ule mstari wa 3 mpaka 4, maandiko matakatifu yanasemaje? Timotheo wa kwanza 1 3 mpaka 4 inasemaje? 3 mpaka 4. Timotheo wa kwanza 1 1 3 mpaka 4 anasema hivi: kama vile nilivyokusihi ukae Efeso, nilipokuwa nikisafiri kwenda Makedonia. Makedonia. Anasema nilipokuwa nikisafiri kwenda Makedonia, ili uwakataze wengine wasifundishe elimu nyingine, wala wasiangalie hadisi na nasaba zilizo na ukomo, ziletazo maswali, wala si madaraka ya Mungu yaliyo katika imani. Basi ufanye hivyo. Sikiliza, anasema hivi, ngoja nirudie, labda hujaelewa. Inasema hivi: kama vile nilivyokusihi ukae Efeso, nilipokuwa, anasema hivi, nilipokuwa nikisafiri kwenda Makedonia, ili uwakataze wengine wasifundishe elimu nyingine, wala usiangalie hadisi na nasaba zisizo ukomo ziletazo maswali, wala si madaraka ya Mungu yalivyo katika imani. Basi ufanye hivyo. Sikiliza nikwambie, anamwambia huyu mtumishi wa Mungu Paulo, anasema hivi, maswala ya kufundisha kwamba hiki huu ni utamaduni, kwamba watu waingie na mila zao, kwamba sasa wewe ni Masai. Nakupa mfano alichokuwa anamaanisha Paulo kwamba hivi aingie na mila zao, kwamba huyu ni Masai. Kwa hiyo sasa ndani ya hekalu, ndani ya kanisa aingie na rubega yule. Kwa mfano kama Masai amevaa kimasai wake, ina maana ameacha hapa mama mmoja hapa anaingia hapo amevaa mashanga shanga yale ya kimila wanavyovaa, amalize pale, alafu amalize pale amevaa huku uchi, huku kama ni dada mmoja amevaa kimila mila, huyo Masai amefunga hapa, lakini matiti yake yanaonekana hapa, hajajistiri, eti kwa sababu ni Masai ana mila zake, kwamba labda huyu ni mzungu, huyu mzungu kwao kuna kuwaga na baridi, ndio maana wanavaa aje akija huku. Kwa hiyo ina maana kwamba akishampokea Yesu awe hivyo hivyo na mila zao za huko huko. Sikiliza nikwambie kitu kimoja. Paulo anakataza, anasema huo ni upagani, ya kwamba tunapoamua kwamba tunampokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yetu, tunaachilia mbali mila zetu na desturi na misingi ambayo tuliyokuwa nayo. Kama tulikuwa ni waganga wa kienyeji, ngoja nikwambie, kwa mfano kama mimi hapa, historia yangu unaifahamu, nyumbani pale unafahamu kwamba pamekaa panaamini mila za asili, mila za Kisukuma. Wanaamini sana masuala ya kiganga. Wasukuma kule uchawi huko nje nje, katika familia tulizolelewa uchawi ndio tamaduni zao. Kwa hiyo kuna namna ya kuvaa, kuna namna ya mambo hayo ya kiganga, kuna kuvaa hirizi hapa, Nakumbuka zamani hapa babu yangu alikuwa na hirizi ambayo akifika sehemu lazima aiulize, na mimi nilipata hiyo hirizi. Nikifika sehemu lazima niulize hii hirizi, je, hapa ni sehemu ambapo ni sahihi? Nikiingia kama hapa ninavyoongea nyumbani, labda ni nyumbani kwa mtu, labda ni nyumbani kwa mtu fulani, niingie nyumbani kwa mtu ni mgeni, lazima niingie sehemu kwa sababu nina mila zangu, nina utaratibu wangu wa kiimani. Nikifika ugenini hapo, nilikuwa na ile hirizi ambayo ninaweza nikaifanyaje, nikaiweka hapa, iko hapa kwenye mkono wangu, nimeificha hapa. Nikifika hapo lazima niende, nimejificha kidogo, niulize hii hirizi hapa nilipoenda kukaa kwenye nyumba hii, nilipoenda kunywa maji hapa, je, ni mahala salama? Sio kwa watu wenye madhara? Nitaiuliza hii hirizi. Hii hirizi itatuna. Ikisha tuna hii hirizi itaniambia hapa sio mahala pa kunywa maji. Na ndivyo ilivyokuwa kwangu katika familia ambazo tumelelewa huko kwenye mazingira ya Kiusukumani. Tunaelewa, mimi hapa nimeshika madawa ni ya kutosha tu. Tulikuwa tunajua dawa zile za kutengeneza mshirikina. Naweza kutengeneza dawa kwa dakika chache, ndani ya nusu saa nikiweka zile dawa zangu nikichanganya zile za kimila na ushirikina ambazo tumeishi huko Usukumani huko tungali wadogo sisi, ambapo ina maana tumelelewa katika mazingira hayo ya mila na desturi. Sikiliza, nilikuwa na uwezo wa kukuchanja chale kwenye sikio lako, kwenye jicho lako, ndani ya nusu saa utajisikia kana kwamba unasikia kuna maumivu kama kuna kapilipili. Ni kweli maumivu yatatokea, lakini baada ya dakika kama hizo nusu saa zimepita, utaona ulimwengu mwingine. Maana yake utaona vitu ambavyo hujawahi kuviona. Na ndio maana ukiwa unatembea hapa, kuna wakati mwingine unaweza ukatembea hapo ukajikwaa, lakini utaangalia sehemu ulipojikwaa, hauelewi umejikwaa na nini, huangalii kilichokukwaa ni kitu gani. Ujue hapa kuna mazingira fulani ya kishirikina, au umekutana na mtu ambaye humuoni katika ulimwengu wa giza. Sasa ni kulikuwa na dawa ambazo naweza kuchomeka hapa, nikauona ule ulimwengu wa giza, ambapo jinsi ambavyo tunaonana, ina maana mchawi anatambulikana kwa uchawi mwenzake, mchawi atamuona mchawi mwenzake, na ndivyo ilivyokuwa. Sasa swali linakuja, ndio Paulo hapa anasema huwezi kuingia na hizo mila na desturi, kwamba kwa sababu nilikuwa na ujuzi fulani kule nilipokuwa, ni ujuzi ambao una faida. Kwa mfano kama dunia leo, unajua ule ushirikina sasa hivi ni dili. Ni dili. Kama tungelikuwa tumeendeleza sisi wengine ushirikina huo ni dili, tungekuwa tumeendeleza katika mambo hayo, ni dili. Leo tungekuwa ni matajiri. Maana sasa hivi watu wanatafuta huu ushirikina wa kuona katika ulimwengu mwingine. Sikiliza, unapoamua kuokoka, mila na desturi zako, ujuzi na kila kitu unaacha. Huku kwa Kristo tunaongozwa na mila na desturi ya Kristo peke yake. Hatuingii hapa tena huyu ni Muislamu, huyu ni Mturuki, huyu ni Msukuma, huyu ni Mzungu, huyu ni Mchina. Tunatumia Biblia moja. Lazima, maana ya ile Biblia ni kutuweka katika level moja. Ukimtazama mtu anayesema amempokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake, ukimtazama mtu wa nje kule Marekani, utamtambua kwa namna ya muonekano wake na mwenendo wake na namna anavyoenenda katika imani yake na anavyoamini. Utamjua tu kwa kumtambua kupitia katiba ya Biblia, yani sheria za Biblia, mfumo na katiba, misingi ya Biblia, kwa sababu sisi tunaongozwa katika neno la Mungu. Hatuna mila na desturi nyingine zaidi ya neno la Mungu, na neno la Mungu limekuja kwetu kwa ajili ya kutufanya tufanane na Kristo. Ameenda mbinguni, atakaporudi kuleta kiama ni kwa sababu anataka akute tukiwa uniform. Hataki tukute kwamba wale wa wazungu wanaamini na wana muonekano huu, wa China wana muonekano huu, watu wa South Africa wana muonekano huu, watu wa kanisa fulani wana muonekano huu. Sikiliza, anataka tukute tukiwa na mila za mbinguni. Tunaanza duniani hapa kujifunza taratibu za kufanana na watakatifu wa mbinguni. Tunaanza duniani hapa mienendo yetu, kuongea kwetu, kuimba kwetu, kutamka kwetu, kujibu kwetu, kula kwetu, kunywa kwetu. Tunatakiwa kujifunza kama jinsi Biblia inavyotuongoza ili kujiandaa kwa ajili ya unyakuo, kwa sababu kule mbinguni ndipo tutakamilishwa sasa kikamilifu. Kwa hiyo wapendwa, ninatoa wito kwenu ninyi waimbaji wa nyimbo za Injili, msidanganyike. Ondoweni mavazi ya kikahaba. Enyi waimbaji wa nyimbo za Injili, nimezungumza Msitetee nguo za kikahaba. Nimefundisha hapa, nimeelezea hapa. Kama wewe ulikuwa hujafuatilia hili somo, nimefundisha vizuri kuanzia mwanzo hapa. Nadhani umenisikiliza, umenielewa. Unaweza kama hujanielewa, rudisha mpaka mwisho ili unielewe vizuri, uende na Biblia. Usimsikilize mchungaji wako anakuambia nini. Unajua wachungaji wengi hapa wamekuwa ni waajabu sana, wapagani. Unajua mchungaji mmoja akaulizwa na yeye anasema, mchungaji, suruali ni kanisani na kuvaa nguo namna gani na kujipamba nini ni kosa, ni dhambi, sio dhambi? Anasema unajua ni swali zuri. Akazunguka huko, akachenga huko, akachenga huko, akasema hapana, unajua lazima tu usijipambe sana sana kwa nje, lakini ndio zidisha ndani sana, lakini hata huku nje. Acha kuongezea Biblia wewe mchungaji. Zungumza kweli, imeandikwa hivi kwamba kuvaa suruali sio vazi la kujistiri hilo, kuvaa kimini sio vazi la kujistiri hilo, kuvaa blouse ambazo zinaonyesha mfereji wa matiti yako sio vazi la kujistiri hilo. Huo ni ukahaba ndani ya kanisa, ni dhambi, waache. Shortcut. Unajibu, unazunguka, umeulizwa ni dhambi sio dhambi, sema andiko linasema ni 1, 2, 3. Sasa nazungumza na watu ambao nimejaribu kuwagusa. Nazungumza na watu, ninaanza kuzungumza na makanisa ambayo yapo katika ulimwengu huu. Nazungumza na kanisa ambalo makanisa ambayo yamepewa dhamana ya kupeleka injili. Sasa hapa nazungumza, nisikilizeni, makanisa ambayo yapo kwenye dunia. Mungu ameyachagua kila kanisa na wito wake. Nataka kuzungumza hapa, nianze kwangu hapa Tanzania. Nataka nianze kuzungumza na Wasabato. Nazungumza na Wasabato. Wengi unajua wanajaribu kushambulia. Juzi nilizungumza habari hizi hizi za mapambo, mapambo ya kishetani, mapambo ya wanawake ambao wa kikahaba ambao Mungu amewakataa ndani ya kanisa, na mavazi ambayo ameyakataa ndani ya kanisa, ameweka msingi. Sasa nazungumza na makanisa ambayo yalipewa dhamana. Bado nitapaza sauti jambo hili la kuzungumza. Sikiliza kitu kimoja. Makanisa ya Waadventista wa Sabato, kulikuwa na Wasabato, mwisho sasa hivi kuna Wasabato matengenezo. Imefika hatua wamemeguka. Sasa wamemeguka vipi? Ni kwa sababu ndani ya kanisa mmeshindwa kusimamia maandiko matakatifu. Wasabato mlipeperusha bendera ya Kristo kwa ajili ya kusimamia maandiko. Nyinyi mliitwa watu wa neno, watu wa kushika Biblia zote, Agano la Kale, Agano Jipya. Mlisimamia vizuri. Kwa upande wenu huo niliwapongeza sana Wasabato. Niliwapongeza sana Wasabato. Lakini sasa hivi Wasabato mliopewa injili ya kupeperusha, kusimamia misingi kabisa kwamba hakuna kuingiza hiki. Zamani mlikuwa mnajitahidi sana, mkiona tu jambo ukuta unataka kuachia, mmeshafunika. Mnasema wachungaji, maskofu kule wameshaanza kupiga kelele kule, maskofu wenu wamepiga kelele, nenda mkaambie watu tayari kuna jaribu limeingia, mpasuko, zibeni, zibeni nyufa, ukuta usidondoke. Unajua usipoziba ufa utajenga ukuta. Sikiliza, hatuwezi kiukweli kabisa, hatuwezi kujenga ukuta ulishabomoka, lakini tuna jukumu la kuziba nyufa mpaka Yesu atakapokuja ataujenga ukuta. Sikiliza sasa hivi, Wasabato mmeacha kabisa injili ambayo Bwana aliwaitia ni kusimamia ili haya mafundisho ya kuhusiana na appearance. Mlipewa kupeperusha bendera kwenye upande huo, na wengi madhehebu mengine walikuwa wanajaribu kuiga kupitia nini, lakini sasa hivi na ninyi mmemeguka, mmekwenda huku na maskofu. Na ngoja nizungumze na hili kanisa la Sabato. Nyinyi mmeanza kuzungumza habari ya anguko la ulimwengu muda mrefu. Nimesoma nabii zenu zote, nimesoma nabii, maaskofu mmetufundisha, mmetugawia vitabu, tumeona hivyo vitabu na sisi tumesoma, mmetuletea, mmetabiri, mmezungumza. Ni kweli haya tunayaona yanatokea. Ni kweli mmeshupalia jamani, nyakati za mwisho, nyakati za mwisho. Muda huu ambapo ndio muda sasa wa kusimamia maandiko, mliokuwa mnatupigia mbiu Mbona ninyi mko nyuma sasa hivi? Mnazungumza nini? Anguko limeingia kwenu. Hakuna mchungaji wenu ambaye anayesimama. Mimi nawafuatilia sana. Mchungaji anayesimama afundishe juu ya nini? Asimame mchungaji afundishe juu ya jamani, kuna anguko hili. Hata sijaona waumini wako mchungaji amesimama ndani ya kanisa. Mimi nafuatilia sana Sabato kwa sababu misingi hiyo huko nimetoka huko. Nilikuwa huko zamani. Ninaelewa. Sijaona mchungaji ambaye anasimamia asimama hapo aanze kusema jamani, hili jamani, tokeni huku. Sasa hivi mmekuja hapa, tumefika hapa, tumefika hapa, tumefika hapa. Hii kitu usiingie nacho, hii suruali usiingie nayo, hii kitu haupigi kelele. Mafundisho hayo yako wapi? Alafu wachungaji ambao wako kule juu katika ngazi za juu wakionekana ndani ya hilo kanisa lenu, nimesikia hivyo ndivyo wanavyoambiwa, wanavyonipigia simu Wasabato, wananiambia simu, wananiambia kwamba bwana, unajua kunachotokea kule juu, ukiinuka kuanza kukemea haya yanayoingia, wanakwambia wewe kaa chini, wanakuja kustopisha, wanakwambia bado muda wa kukemea bado, subiri kwanza, bado muda hujakemea. Mnafanya jambo la hatari sana. Rejeeni katika wito wenu, ifikie hatua hata ninyi mwanze kujitafiti, mjiangalie. Mlipewa bendera ya kupeperusha, kusimamia maandiko matakatifu. Niliwarespect sana kupitia maandiko matakatifu. Sasa hivi wigi wanavaa mapambo ya kikahaba. Haya, sikiliza, ninazungumza katika Kutoka 33 mstari wa 5. Ngoja nimalizie na hili andiko linalozungumza, inazungumza na makanisa sasa hapa. Kutoka 33. Kutoka 33 nizungumze sasa hapa. Kutoka 33 halafu tunaenda kumaliza. Nazungumza na makanisa ambayo yalipewa zamana ya kupeleka injili, ya kusimamia maandiko matakatifu, na yalifanya vizuri sana hapo mwanzoni, yalifanya vizuri sana katika kusimamia maandiko matakatifu. Kutoka 33 mstari wa 5, maandiko matakatifu yanaeleza hivi, inasema hivi, mstari wa 5 inasema, Bwana akamwambia Musa, waambie wana wa Israeli, ninyi ni watu wenye shingo ngumu. Kama mimi nikiingia kati yenu dakika moja nitawaangamiza. Basi sasa vueni vyombo vyenu, mimi nikiingia kwenu kati yenu dakika moja nitawaangamiza. Basi sasa vueni vyombo vyenu vya uzuri ili nipate kujua nitakalowatenda. Basi sikilizeni nikwambie, wana wa Israeli haya haya waliyatenda, lakini Mungu yeye mwenyewe akaja kushuka kupitia Musa, akamwambia Musa, waambie wana wa Israeli hao ambao nimewakusudia wawe taifa takatifu, nimewaokoa kutoka katika nchi ya Misri, nimewakomboa. Sasa waambie wana wa Israeli jambo hili, waniondolee hivyo vyombo vya uzuri. Maana vyombo vya uzuri ni hayo mapambo ya kikahaba. Moja wapo ya vyombo vya uzuri iliitwa zamani katika Agano la Kale, waliita vyombo vya uzuri kukiwemo na pete, mabangili, maheleni, mahayo manini, vyote hivyo ndio vilikuwa vinaitwa conclusion ya kwamba vyombo vya uzuri. Leo hii ukigusia swala la mambo ya mapambo ya kikahaba ndani ya makanisa ya wanawake, utashangaa mwanamke anasema, oh mtumishi, injili yako imechakaa, injili yako ni ya kale, injili yako sijui ya nini, injili yako ya sijui ya nini, imekuwa imerudi. Ndivyo ilivyokuwa. Sikiliza nikwambie jambo hili lilivyokuwa. Anazungumza yale mambo yote walijipamba kwa maheleni, kwa manini sijui kutoboa pua. Watu sasa wanatoboa pua, sijui kutoboa nini, sasa hivi wanatoboa mpaka kitovuni, pale wanatoboa kitovuni, na sasa hivi imevuka mipaka zaidi, wanatoboa mpaka ulimi, wameenda mpaka hapo, wanafunga mpaka, na sasa hivi wanajitoboa toboa tu, imekuwa ni kujitoboa toboa tu. Kwa sababu tayari lile giza linazidi kutokea, kwa sababu ndio limeruhusiwa wachungaji wapige kelele ndani ya makanisa yao. Unakuta mwanamke hapa, mwimbaji wa nyimbo za injili ameshusha miheleni mikubwa mpaka hapa. Ni mwimbaji, unajua unaimba nyimbo za kuabudu, ninakuabudu, nyimbo haingii rohoni kwa sababu umeweka machukizo. Biblia inasema utakapofanya hayo ni machukizo kwa Bwana. Hayo maheleni umetoboa sikio lako. Wakati Mungu alipokuumba, hakukuumba, alikuumba ukiwa haujatobolewa sikio. Umetoboa sikio wewe.
Mungu alikuumba akakutoa tumboni, hujatoboa pua, umetoboa pua. Maana yake unamsahihisha Mungu. Somo langu ni refu, tutaendelea hapo, tutaendelea. Lakini ngoja nimalizie, watumishi wa Mungu, makanisa haya ambayo nazungumza. Kwa hiyo haya mambo ya kikahaba na muonekano wa Mkristo na asili ya Kikristo, makanisa haya ninayoenda kuyataja yalisimamia sana hapa Tanzania. Moja kwa sababu, lakini ile nguvu katika umoja wa makanisa duniani, katika umoja wa nguvu ya makanisa duniani, ajenda zake za umo ndani yake na kiongozi wao wameweka sheria ambazo zitaamliwa kwamba kama utashindwa kuendana nazo katika mfumo wao na kwenye shabaha yao. Unajua umoja wa makanisa duniani ni mpango wa shetani 100%. Sio mpango wa Mungu. Maanake hakuna umoja wa Mungu ambao umoja wa makanisa ukawa na waabudu shetani. Maanake kuna waabudu wamejumuika humo, waabudu shetani wamo, waabudu mafrimasoni wamo, waabudu ng'ombe wamo, waabudu miti wamo, waabudu ng'ombe wamo, waabudu nyoka wamo, waganga wa kienyeji wanaabudu, wanaamini Mungu wa ukoo wamo, wanaabudu vyote. Huo umoja wa makanisa ukiangalia pale imekusanya imani za makanisa duniani yote. Kwa hiyo ndani yake huo sio umoja wa Mungu, kwa sababu huo umoja ni hauwezekani ukawa umoja ambao hauna sura moja. Umoja gani sasa huo? Maana yake umoja huo umetengeneza sheria ambayo inalipasua kanisa kwa sababu hiyo. Maana yake imetengeneza moja ya sheria na ajenda iliyopo kwamba ni kuhakikisha kwamba yani kila mtu ambaye ataikataa shabaha ya sheria zitakazowekwa humo, aidha anyang'anywe leseni ya kuwa mchungaji, aidha anyang'anywe leseni ya kuendesha kanisa. Okay, kwa hiyo ninazungumza makanisa ambayo Mungu aliyapatia dhamana ya kuzuia haya mapambo ya makahaba, mapambo ya mashetani. Sikilizeni, hakuna mtu aliyeokoka akasuka nywele. Biblia iko wazi, msijipambe kwa mavazi, kwa kusuka nywele. Kusuka nywele ni dhambi mbele za Bwana kwa Mkristo. Nisikilize nikwambie kwamba anasema bali muwe kama wanawake wa zamani. Sara hakujipamba, hakusuka nywele, hakuhangaika na hayo. Biblia inaeleza mkitaka kufuatisha jinsi walivyofanya, waigeni wakina Sara. Hawakujipamba kwa kusuka nywele, sijui kwa kuweka mawigi, sijui kwa kuweka manini, sijui kujitoboa pua, sijui kujiweka manini, kujiweka maeleni. Sikiliza, ukiona mtu amejinania amefanya hivyo mlokole, huyo hajui maana ya Ukristo. Huyo bado yuko kwenye mfumo wa kidunia huko, bado yuko kwenye mfumo wa kidunia huko. Na hata kama anajua ajui, basi inabidi aelewe leo, sasa hivi aelewe Ukristo ni huu wa zamani, ambao Biblia inasema msijipambe hata kwa kusuka nywele, sijui kwa kuweka kuvalia nguo zenye gari. Yaani mtu unaenda kununua nguo ambazo ukipita kila mtu anaogopa. Walokole wa leo wanashindana kwa kununua nguo za gari za mpaka inatisha, nguo za 500,000, nguo umejaza likabati masaa 24 kama walivyokuwepo wanawake wa kizamani. Anasema hakikisheni mfanye vitu vya rohoni, hata kujipambapamba huku achana nako, huko ndo anamaanisha acha kuyapotosha maandiko. Biblia inaelezea heleni ni dhambi, kujisukasuka huko ni dhambi, kuweka sijui kutoboa pua ni dhambi. Vyote hivyo ni kuachana navyo. Biblia inasema ni machukizo mbele za Bwana, na tukitaka kufanya hivyo lazima tuige wakina Sara walivyoishi, wanawake wa zamani waliishije. Ukizungumza haya mambo kwa wanawake wa leo watakwambia wewe mtumishi, tuache, tuache. Na ndivyo ilivyo, ndivyo ilivyo. Lakini anasema Yesu, Mungu anasema niondoleeni hivyo vyombo vya uzuri ili nijue pa kuwatenda. Wana wa Israeli walivaa hivyo vitu vya kikahaba. Nina vitu vya kikahaba na vile vitu vya kikahaba. Wewe mwimbaji unayevaa heleni, wewe tena siku hizi unavaa heleni ndefu kama hivi, wewe unavaa mfumo wa kikahaba. Wewe unayevaa suruali, unang'ang'ania suruali, wewe mwanamke umeokoka, wewe ni kahaba kwa jina la Yesu. Biblia inakutamkia. Nazungumza na mwanamke ambaye unavaa vimini, wewe ni kahaba, acha ukahaba, urudi upya kwenye msalaba. Ninazungumza na wewe unayevaa vitu vifupi vifupi, viblausi, wewe ni kahaba. Sijafika huko mbele, kuna vitu nitavizungumza huko, vitu vizito. Endelea kufuatilia channel hii. Nazungumza kitu Haya makanisa mlipewa nafasi. Haya, narudi kwa makanisa mojawapo EAGT, TAG. Mungu aliwasaidia kwa sababu EAGT na TAG mlikuwa mmoja. Na sosi hapa Tanzania, nazungumza Tanzania hapa, alikuwepo mtu mmoja anaitwa Mzee Kulola, marehemu Kulola Msukuma. Huyu mzee alifundisha mwenendo, alikemea mambo haya sarakasi sarakasi zinazoendelea leo. Alizungumza maonyo, alikemea watu, akawaambia habari ya utakatifu. Kulola, kanisa la TAG mlifundishwa muweze kusimamia misingi hii. Leo mmeacha wapi? Kanisa la TAG leo mmeacha wapi? Sasa hivi kanisa la TAG mnauza maji, wengine huko mnaanza kuuza maji. Kanisa la EAGT wengine mnaanza kuuza, mna vitambaa huko mnainuka inuka. Ninasema katika imani ambayo mliokabidhiwa kutoka kwa mzee Kulola hapa Tanzania, aliyesimamia injili ya kweli na kuambia watu ukweli, hakupepesa macho, hakuogopa kuuawa, hakuogopa kupigwa. Rejeeni katika misingi hiyo ya Biblia ya wazee wenu ambapo jinsi walivyoanzisha imani hiyo. Acheni kutafuta hela, acheni kuanza kugombana na kuanza kuleta shida huko. Waelekezeni watu, sio kwamba mnahitaji watu wajae, muwe na makanisa makubwa, muwe na watu mjulikane, muwe na watu wengi. Hapana, mmepewa jukumu la kufanya TAG na EAGT. Nazungumza na makanisa mengine haya na watu binafsi, nazungumza na walokole, walokole ambao mmepewa zamana. Na hata wengine mlioko kwenye makanisa ya kule KKT, mmepewa huko makanisa ya KKT ambao wapo, najua kabisa hata huko wapo watumishi wa Mungu wapo ambao wanaelewa misingi ya Biblia na mavazi ya watakatifu na sura ya Mkristo inatakiwa kuweje. KKT huko, Lutheran huko, najua kabisa kuna watu wanaelewa kabisa huko Lutheran, naelewa kabisa mnaelewa Biblia kama mlivyoagizwa Lutheran, najua kabisa misingi yenu huko ni mwenendo na unyenyekevu huko. Rudisheni mafundisho ya asili ya kimungu, msijifanye kama hamuoni. Maaskofu na wengine wote, msijifanye kama hamuoni, kemeeni huu uovu. Lutheran, KKT, maaskofu mlioko huko, acheni kujifanya kama mnapepesa macho hivi, rudisheni injili ya kweli, kemeeni watu. Hatutaki mradi watu wajae. Kristo hakutuagiza hivyo kwamba tunataka tu kuwa na watu wengi ambao hawamuoni Mungu katika siku ya mwisho. Tusitake tu watu kutaka kuchukua pesa. Tunahitaji turudishe utakatifu. Ni Bwana ameniagiza niweze kusema katika mazingira haya, kila kanisa ambalo lipo, najua kila kanisa kuna mahala Mungu ameweka watu wasimamie Biblia. Makanisa yote mengine ambayo sijayataja, nazungumza, mzungumze kwamba wachungaji, rejesheni katika injili ya kweli. Sikilizeni katika Timotheo wa pili, hili ndio jambo katika Timotheo, katika Yeremia 6 na ule mstari wa 16. Maandiko matakatifu tunaenda kumalizia sasa hapa. Inasema hivi, mstari wa 16, Bwana asema hivi, simameni katika njia kuu, mkaone, mkaulize habari za mapito ya zamani. Iwapi njia hiyo iliyo njema? Mkaende katika njia hiyo, nanyi mtajipatia raha katika nafsi zenu. Lakini walisema, hatutaki kwenda katika njia hiyo, nami naliweka walinzi juu yenu wakisema, sikilizeni, sikilizeni, narudia tena, Bwana asema hivi, simameni katika njia kuu, mkaone, mkaulize habari za mapito ya zamani, wapi njia iliyo njema, mkaende katika njia hiyo, nanyi mtajipatia raha katika nafsi zenu. Sikilizeni watu wa makanisa ya zamani, nazungumza na Wasabato, nazungumza na TAG, nazungumza na EAGT, nazungumza na KKT, nazungumza na Lutheran, nazungumza na makanisa mengine Anglikana. Najua kila mahala Mungu ameweka watu wake. Nazungumza kila kanisa Mungu ameweka watu wake. Hakuna kanisa ambalo Mungu hakuna mtu aliyemchagua anayoijua kweli ya Bwana hii. Simameni, jitokezeni. Haya ndiyo majira ya kujitokeza.
Wasabato, wainueni watu wenu waitangaze injili ya kweli. Watu wa TAG, wainueni watu wa kweli, watu wenu, wachungaji wenu, wasimamisheni, wapeni nguvu vijana wenye nguvu ambao wanataka kusimamia kweli ya Bwana katika kanisa la Bwana. Watu wa EAGT, wainueni vijana, wasapotini vijana ambao wanasimama. Maaskofu wa EAGT na TAG, wasapotini vijana wenye nguvu, wenye wito wa kweli. Acheni wale watu ambao wamesimama muda mrefu wanataka kupotosha kanisa, wameridhika na sadaka. Simameni, kuna vijana wanahitaji mwashike, wanahitaji kwenda kuipeleka injili ya kweli. Tuache kupotosha maandiko, tusimamie kweli ya Kristo, maana Kristo anakuja. Ninarudia tena, TAG Waanglikana, TAG, KKT, Wasabato, acheni kuwakamata watu, kuwarudisha wanaposimama kuanza kusema muda huu ndio uliopo. Tusisubiri muda sijui muda gani ndio tuanze kusema. Watu ambao walioko huko, zungumzeni. Haya ndiyo majira ya kuambia watu ukweli, wa kupasha watu ukweli. Haya ndiyo majira Yesu anahitaji kazi yake. Yesu anahitaji huu muda tusimame na kupaza sauti pasipo kupepesa sauti. Tuambie watu watoke katika giza, watengeneze njia ya Kristo, maana yeye anakuja na ujira wake mkuu. Mimi niko hapa ninapaza sauti, sizungumzi dini ya mtu, nazungumza na sijasimamia masuala ya dini, nazungumza kweli katika Biblia. Biblia ndiyo msingi ulio mkuu. Enyi watu wa makanisa, enyi watu wa madhehebu yote, wa Sabato, rejeni katika njia ya kweli, anguko liko mbele yenu. Maskofu, TAG, peleka nguvu irejee. EAGT, peleka nguvu. Watu wa KKT, rudisheni, simamieni. Watu wa Lutheran, simamieni. Anglikana, simamieni. Kila mahala Kristo ana watu wanahitajika kusimama. Mimi nasimama kwa nafasi yangu. Rejeeni katika Biblia, waambieni watu habari ya mapambo ya kikahaba, waondoe. Kuvaa suruali ni dhambi. Weka ukweli, acha kupindisha. Wewe askofu, wewe mchungaji, wewe mwinjilisti, wewe mwimbaji, usipindishe. Bora wakimbie kanisani, waambie ukweli. Nazungumza hilo, waambie ukweli. Kujichubua, somo langu litaendelea huko, ni dhambi mbele za Mungu. Nitakwambia kwenye somo linalokuja. Ninazungumza na pastor kwenye makanisa haya, sikilizeni, msiwafinye watu. Mnahubiriana ndani ya kanisa huko, mmejaa huko, mmeanza injili ya kuhubiriana huko tu, mnahubiriana huko. Twendeni tutoke, tumieni vyombo vya habari kwa ajili ya kupaza sauti. Mbona mnahubiri vitu vingine tu vya duniani? Mbona mnafundisha watu ujasiriamali tu? Ninasikitika, ninasikitika, ninasikitika. Rejeeni katika msingi wa imani ya kweli. Haya ndiyo majira Yesu anayataka. Mimi nimejitoa, nimekubali kufa kupona. Sitaogopa mtumishi mkubwa. Wengine wakasema huwezi ukamuonya Mwamposa, wewe ni kijana wa juzi, huyu ni mkubwa wako. Nikawaambia kwamba kwa Mungu hakuna mkubwa. Kwa Mungu hakuna mkubwa. Sisi wote ni wanafunzi na sisi wote tunafaa kujifunza kwa njia ya neno la Bwana. Na hatuonyani, tunaonywa na neno la Bwana. Hakuna mtu ambaye ninamuonya hapa mimi peke yangu, bali namuonya kwa njia ya neno la Bwana. Kwa hiyo nimeona hivyo, nilizungumza maonyo juu ya Mwamposa, nikamwambia watu awaachie watu huko wamwabudu Bwana katika kweli ya Bwana. Watu wakasema huwezi kumuonya Mwamposa, anajaza watu. Hiyo sio sababu. Nilionya watu wa makanisa mbalimbali kule Nigeria, akina Bushiri, wawaachie watu wakamwabudu Bwana katika kweli. Nilikuwa nazungumza kipindi hicho kabla TB Joshua hajafariki. Nilizungumza sana kwamba huyo sio nabii wa kweli, waachie watu. Nilizungumza kila muda tulionao ni wa kupaza sauti. Nazungumza sasa kama hapo kweli kuna imani ya kweli kwa hawa manabii na mitume, na hawa manabii na mitume wanaotenda miujiza, hawa wanaofanya miujiza, hayo nimezungumza kila siku, wayafundishe haya. Unajua kwa nini hawayafundishe haya? Kwa sababu wanajua watakimbiza watu wao, hawatawaletea sadaka, hawatakueleza mwenendo wa Mkristo, hawatakueleza sura ya kanisa ilikuweje, hawatakwambia kwa sababu hawahitaji ukimbie uondoke na sadaka yako. Katika Yeremia 6:16, iko wapi njia? Iulizeni hiyo njia. Angalieni mapito ya zamani, wakina Sara, wakina wanawake walijipambaje?
Kina Sara, Biblia soma inaeleza wakina Sara walikuwaje, wakina Esther walikuwaje, walijipamba vipi, mapambo ya Mkristo, walihubiri injili gani, mitume wanasemaje? Hili neno ndio dira yetu. Mimi ni mwinjilisti PASCHAL CASSIAN. Somo langu limekomea hapa leo, lakini somo hili halijaisha. Ninarejea tena katika mwendelezo mwingine. Mungu akubariki wewe uliyeko bara la Ulaya. Namba zangu za simu za kuchangia katika huduma hii kuiunga mkono, ikiwa wewe uko Ulaya, uko sehemu mbalimbali Afrika, unaweza ukachangia katika namba hizo zinazopita. Mungu akubariki sana. Ni katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Amen.